Kwa neno namba 2 linamtoa mtu katika maangamizo, linaumba, linatoa mtu katika maangamizo, linaponya. Unajua sifa ya neno unapoamini. Haleluya. Rudia tena wote, 1 2 3, tunafanyaje? Namba 2 nasemaje? Alafu linafanyaje? Linaponya. Linamtoa mtu katika maangamizo, alafu linaponya. Umenielewa maana kuamini neno? Umeelewa? Nisikilize. Nini maana kuamini? Ngoja, alafu unajua bado kuna watu ambao bado kama hawajanielewa. Kama bado hawajanielewa. Nini maana kuamini? Hapa siliko hapa nasema. Sinaongea hapa. Unasema naongea nini? Amini nakwambia, usipoamini hichi ninachokisema kwako, ni ngumu sana kutoka mahali ulipokwama. Kama kweli naomba, hakuna chochote ambacho kitaumbika ndani yako. Nataka niwaeleze kuwa ulimwengu wa kiroho, maneno haya ninapozungumza haya, kuna vitu ambavyo vinaumbika kwa watu wanaoamini. Sasa ukiwa hapa kama huamini haya ninayoongea, ni ngumu kabisa. Hata kama umekuja mgonjwa hapa, ni ngumu kutoka ukiwa mzima, kwa sababu huamini ninayozungumzia. Unapozungumzia kuamini neno, maana yake ndio hii ninaloitoa kwako. Hatujaandika hapa tuzungumze yote. Ni Mungu anafunua kinywa cha mtumishi wake aseme juu ya watoto wake, wale ambao wametoka nyumbani kwao, wengine wana makovu, wengine wameokoka miaka mingi wanateseka, wengine wapo tu wametoka sehemu hizo, wana majeraha, wana vidonda kwenye mioyo. Alafu anaandaa neno, anakuja anasema ukiamini utaona na kuponya, utaona na kutoka katika maangamizo. Zaburi 107 anasema hulituma neno lake, hulituma neno. Alafu anasema uponya, alafu kuwatoa katika maangamizo. Ndivyo ilivyoandikwa hivi ukisoma. Kwa hiyo huwa anatuma neno. Zaburi 107 mstari wa 20 asema nalituma neno, asema utuma neno lake, alafu uponya, alafu watoa katika maangamizo. Mic iwe off. Umeelewa ninachozungumzia? Kwa anaanza kulituma, anapolituma anataka uamini. Alafu baada ya kuamini anaanza kukufanyaje? Kukuponya. Alafu akikuponya anakutoa katika maangamizo. Kwa Mungu analituma kwanza neno lije, ulisikilize, halafu liamini. Utakapoliamini anakuponya, akikuponya sasa anakutoa katika maangamizo. Mahali popote ulipoangamizwa anaanza na kukushughulikia kwanza wewe, kutuma neno. Utakapoliamini afu anakuponya, alafu anakutoa kwa maangamizo. Natangaza mchana wa leo, watu wa Mungu walioangamizwa watolewe katika maangamizo.